Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ulillah wa sallim allahumma tasliman kathiran kathira ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Somo letu la leo ni dua ya Allahu akufanyie usawa. Dua ya Allahu akufanyie usawa. Nasema dua lakini ni aya unaisoma kwa kuomba Mwenyezi Mungu akufanyie sawa. Akufanyie sawa kivipi? Kwa mfano, una mtoto wako wewe, lakini mtoto wako hayuko sawa na wewe, anakuudhi. Unataka Mwenyezi Mungu amfanye huyo mtoto wako aende sawa na wewe katika khairati. Unaye mume unaishi naye, lakini hajanyooka, amepinda. Unaomba Mwenyezi Mungu akurekebishie mambo yaende sawa. Unaye mke, we mume una mke ambaye sio mtiifu, hafati maelekezo, unataka Mwenyezi Mungu akufanyie aende sawa, na kadha wa kadha wa kadha. Hata kama ni kazini, wafanyakazi wako wanakuibia, unataka Mwenyezi Mungu awaweke sawa. Hata kama ni kazini, unastahili kupata cheo, lakini rushwa rushwa, ukabila ukabila, udini udini vimezidi, wanakuonea na wewe ndio mustahiki, unataka Mwenyezi Mungu akuwekee sawa. Basi dumu, fanya uradi wa kusoma aya hii. Aya unayotakiwa kusoma ni aya ya 46 katika surati Zumar. Soma aya ya 46 katika surati Zumar. Aya hii utaisoma mara 66, 6 6 kila siku. Isome mara 66 kila siku. Na kila unapomaliza kuisoma aya hiyo mara moja, tia nia: Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka ya Qur'ani niliyoisoma hapa, nifanyie usawa wa kuniongozea kitu kadhaa, au nifanyie usawa nipate jambo langu kadhaa. Suratu Zumar aya 46 utaisoma mara 66. Aya inasema hivi: Qulillahumma fatira samawati wal ard, fatira samawati wal ard, alimal ghaibi wash-shahada, alimal ghaibi wash-shahada, anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Aya inaishi hapo. Qul illahumma fatira samawati wal ard alimal ghaibi wa shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Mwenyezi Mungu, nifanyie uadilifu wa kunyoshea jambo langu kadhaa, au kama ni mke, mke wangu kadhaa, au kama ni mume, mume wangu kadhaa, au kama ni bosi, bosi wangu kadhaa. Uisome aya hiyo, ufanye uradi wako huo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakukidhia haja yako. Usifanye kwa siku chache, we fanya tu. Kama una mtoto mtukutu fanya. Kama jirani yako hamwendani sawa na wewe unamhitajia katika maisha, anakunufaisha au unamnufaisha wewe, basi soma qul illahumma fatira samawati wal ardi alimal ghaibi wa shahadati anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun allahumma inni as'aluka kadha kadha kadha. Sio lazima ile dua uisome kwa Kiarabu, unaweza kusoma hata Kiswahili, Mwenyezi Mungu atakujibu. Hiyo ni zawadi yetu katika masomo yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.